Nchini Kenya, maandamano ya upinzani ya kuishinikiza serikali kubadilisha sheria za fedha ili kupunguza ughali wa maisha yameingia siku yake ya pili kwa wiki hii. Zaidi ya watu 300 wamekamatwa baada ya kushiriki kwenye maandamano hapo jana. Wakati huu shule za kutwa zimefunguliwa tena baada ya serikali kuhakiki hali ya usalama wa wanafunzi. Kwa upande wao, vinara wa upinzani wa Azimio la Umoja bado hawajaonekana hadharani, ila wanasisitiza maandamano yanaendelea. Wito wa kukaa kwenye meza ya mazungumzo bado unatolewa kwa rai viongozi ama kiongozi mkuu wa upinzani Raila Odinga na Rais William Ruto kufikia mwafaka. Thelma Mwadzaya anaarifu zaidi kutoka Nairobi.
Leo ni siku ya pili ya maandamano ya kuishinikiza serikali na hali jijini Nairobi ni shwari na inarejea kawaida. Hata hivyo, barabara ni tupu na maduka machache yamefunguliwa. Usafiri wa umma upo ila abiria ni wachache. Duru zinaeleza kuwa viongozi wa upinzani wa muungano wa Azimio la Umoja waliokamatwa na polisi bado wanazuiliwa. Mbunge wa Embakasi East Babu Owino anazuiliwa kwenye kituo cha polisi cha Wanguru kilicho kaunti ya Kirinyaga kama alivyofahamisha mkewe Frida Ongili. Wakili wa mbunge huyo Ndegwa Njiru anasimulia.
Bado hatujajua, hatujaliwa, hatujaambiwa bado, pengine tunaenda koti. Tunatumai pengine ni hapo Wanguru ama Kerugoya, wherever we shall be taken.
Taarifa mpya zinaashiria kuwa mbunge huyo wa Embakasi East amehamishwa kutokea kituo cha polisi cha Wanguru kuelekea eneo ambalo halijajulikana. Kwa sasa mchakato wa viongozi 10 wa Azimio la Umoja kuachiliwa mahakamani umeanza kwa mujibu wa wakili wao Danstan Omari. Msako ulioanza hapo jana pia umemnasa kiongozi wa zamani wa kundi la wahalifu la Mungiki Maina Njenga usiku wa kuamkia leo. Familia yake sasa inaiomba serikali kufichua aliko baada ya kukamatwa alipovamiwa nyumbani kwake eneo la Matasia la kaunti ya Kajiado. Wakati huo huo, waziri wa usalama wa taifa kwa ushirikiano na mwenzake wa elimu walitangaza kuwa shule za kutwa zimefunguliwa tena hii leo, ila baadhi ya wanafunzi wameagizwa kurejea nyumbani hapa Nairobi. Wanafunzi wa shule za Kangemi, eneo la barabara ya Juja na Kibra walirejeshwa nyumbani kwa kuhofia usalama wao. Kwenye eneo la kanda ya ziwa la Nyanza hali ni shwari kwa ujumla. Yote hayo yakiendelea, kiongozi wa chama tawala bungeni Kimani Ichung'wah sasa anamtaka askofu mkuu wa kanisa Katoliki Anthony Muheria kuzungumza na rais mstaafu Uhuru Kenyatta ili amani idumu Kenya. Tamko hilo linatolewa baada ya viongozi wa kidini kuwarai viongozi wa serikali na upinzani kukaa kwenye meza mazungumzo ya suluhu. Watetezi wa amani wanausisitizia umuhimu wa kurejea kwenye meza ya suluhu. Hussein Khalid ni mkurugenzi wa shirika la Haki Afrika la kutetea haki za binadamu.
Ile nafasi tunayoiona hivi sasa ya viongozi kuweza kukaa chini na kuzungumza ni nafasi ambayo lazima ichukuliwe na wote, na tuache kujipiga vifua kuonesha kwamba hatuwezi kuyajadili yale yaliyoko katika jamii yetu.
Maandamano haya yalianza Jumatano, yamepangwa kuendelea kwa siku 3. Thelma Mwadzaya, DW, Nairobi.